Coy, mambo vipi?
Na mind sana Diamond.
Kwa nini
Mimi namchukia sana Simba.
unamchukia?
Na naongea nawe, najua utaziona hizi interview na kumind sana.
Kwa sababu amekuliza mbele ya watu au kwa sababu gani?
Huwezi niliza mimi, mwamba kama mimi, mwanaume kama mimi. Sawa? Sijui unanielewa.
Nimesikia mashabiki wanakuambia jikaze wewe mwanaume.
Ah, bwana, emotions man. Yeah, unajikuta tu you don't control yourself, yeah.
Tuelezee Watanzania hii love ya Diamond kwa Coy.
Ah, da mwanangu. Ni ngumu kuielezea but basically mimi naitafsiri kwa matendo anayoyafanya. Kwanza, Diamond ametia mpunga Cheka Tu, it's exclusive. Diamond ametia mpunga Cheka Tu msimu wa 3 bila kusaini naye mkataba wowote. Watu huko na story kelele nyingi, amesaini mkataba, ameuza Cheka Tu. Narudia tena, investment ya zaidi ya milioni 60 mara tatu, mara 4 bila kusaini mkataba wote. Alielewa tu. Yani he was just there. Ali understand. Akasema bro, mimi najua ulichopambania kwenye comedy, mimi mwenyewe nilipambana kwenye mziki. Kwa I know what you're going through. I know what you want. Let's do this. Wewe si vision yako iko hivi na hivi na hivi. Mimi sikiliza nikwambie. Mimi sifanyi kazi na mtu ili mradi. Na mimi nikisema nataka faida, sidhani kama nitaitaka Cheka Tu. Wanamuziki wapo wanaoniomba kusainiwa WCB, ambao nikisema mimi leo niwaweke pale WCB pap, mzee ndapiga mpunga mrefu. Lakini na invest kwenye comedy kwa sababu nimekuelewa ndoto yako, period. So I love it.
Tukijaribu kuangalia inaweza ikawa imegharimu shilingi ngapi, tunahisi hii gari inaweza kugharimu shilingi ngapi kwa?
Nitakuwa mnafiki nikiongelea gharama. Kwa sababu imeletwa hapa sijui, sikuwaza, sikuwahi kufikiria, yani sijui chochote, sijui. Imeletwa hapa sijui chochote. Kwa hiyo ninachojua hapa ni gari imeletwa, ndaanza na mimi kufuatilia gharama nijue. Ila alichonifurahisha sijui kajua, ila Mondi sijui kajuaje hii rangi.
Kwa nini?
Wanaonijua wanajua.
Yaani kwamba wewe ni kipenzi cha hii rangi ambayo tunaiona.
Wanaonijua wanajua. Mimi najua wanaonijua wanajua. Wanaoishai kuniona na gari yote wanajua mimi ni gari gani napenda, rangi gani napenda, yeah.
Diamond aliwahi kumpa gari Lukamba, mpiga picha wake, kampa gari mtu mmoja ambaye anasimamia mitandao. Leo amekupa Coy. Watu wanajiuliza kwa nini Diamond ni magari magari magari, na Coy ameipokeaje gari kwa upande wake?
Hivi unajua Diamond amefanya na watu wengi sana kazi. Very unfortunately Watanzania tutazami hilo. Amefanya kazi na watu zaidi ya 1000 I can say, ambao ni very important kwake. Narudia tena, very important. Watu wanao run TV, radio, watu wanao run Wasafi, WCB label ni watu very important. Tukae chini tuanze kutaja list ya watu ambao Diamond amewapa magari. We will find very few. Very few, ni wachache sana. Na anawapa kwa sababu zipi? Yaani unajua kinachofurahisha, huwezi amka asubuhi tukataka kutoa gari jamani, zaidi ya milioni 15. Huwezi amka asubuhi tukasema oe mwanangu, kuna shikaji fulani nataka nimpe milioni 15 wa zaidi ya milioni 20 ukasema nikae chini tu nimpe mtu. Hauwezi. Koni yeye mpaka anakaa chini anampa mtu gari, kuna vitu amechunguza, kuna vitu ameangalia, ameangalia haso zako, ameangalia unapush wapi, wapi unapata. Diamond hatoi magari tu. Diamond kuna zawadi anazitoa ambazo hatangazi kwa watu. I am sure hata Watanzania waandishi wa habari hawajui. But anapofanya kitu kama hiki, just wanna surprise someone. Yani, you know how it feels like. Mimi nimejikuta tu I'm surprised with this. Sikujua, sikutegemea. So yeah, to me it's a blessing.
Coy anaonekana mara nyingi kitaani huko, mashabiki wanakuona ukiwa na Range Rover. Thamani ya Range Rover na hii huenda hizi zikawa zinaingia kadhaa kwa Range Rover. Hii gari huenda ina thamani ndogo kuliko Range Rover ambayo una push. Ukweli uko vipi kwenye kutumia Range Rover na Diamond kukupa gari ambayo haifiki thamani ya Range Rover?
Mimi nilisema nyie mnaweza mkaona gari kwa sababu watu wengi wanaweza kununua gari na wengi wanamiliki magari. Ila mimi naona love beyond gari. Before akupe gari Diamond, anakuwa nadhani anajua akikupa gari utafurahi. Sababu mtu anapotaka kukupa zawadi anataka kufurahisha.
Lakini sio moja, sio haitoshi. Unapopewa zawadi, hauanzi kumeasure zawadi uliyopewa na uliowahi kuwa nayo au uliowahi kumiliki au ulionayo currently. Yaani mimi mwanangu, mimi nataka kukupa wewe kamera. Nikianza kusema uliwahi kushika kamera ngapi, uliwahi kuwa na kamera ngapi, sitokununulia kamera. Au I will go beyond nachoweza kukupa, au I will go beyond nachotakiwa kukupa. Kila mtu anakupa out of love. Mi Diamond amenipa out of love. It doesn't matter if amenipa kitu ambacho ni kidogo kwa Watanzania, ni kikubwa kwa Watanzania, ni kidogo kwangu au ni kikubwa kwangu, mimi nakipima kwa kipimo cha upendo, and that's great, that's a blessing bas. Yeah.
Juzi Baba Levo pia alipewa gari alafu ameuza. Kwako itakuwaje hii ndugu yangu Koi?
Baba Levo kauza gari?
Ameuza bana, aliona ngoja akaanzishe msingi wa nyumba huko.
Oe, umenipa exclusivity nyingine hapa. Kauza gari?
Ameuza bana.
Aonekana
Uber, boda boda.
anakula boda boda na Uber. Na mimi naweza nikafanya hivyo. Kumbe inawezekana. Nilikuwa sijui kama inawezekana. Kumbe inawezekana. Oya, madalali wako wapi?
Kwamba kesho asubuhi aje kugonga mlango.
No man, kila mtu ana vitu vyake ambavyo anaona akifanya ni vya msingi kwake, lakini pia zawadi ni zawadi. Mimi hapa sasa hivi hata nikinunua tena, nikinunua Vogue, sawa? Hii gari nitaitunza. Kwangu ni kumbukumbu hii. Bro, nikwambie kitu, mimi kumuuzia mtu hii gari, sijui ametoa hela shilingi ngapi. Cause to me it's love, it's not a car. Sio gari, mimi hiyo ni upendo amenionyesha Diamond. Period. So I can't just sell love. Siwezi kumuuzia mtu upendo basi.
Magari kutoka kwa star kwenda kwa star ni magari ambayo mara nyingi huwa hayakai kwa muda mrefu. Yaani Wema Sepetu kumpa gari Aunty Ezekiel wiki mbili siku tatu tu hivi alionekani. Hili gari tulipe muda gani kwa mfano kwa Koi?
Mimi si nimekuambia, nimetoka kujibu hapa. Kuuza gari nitakuwa nauza upendo niliopewa na Diamond. I don't know, kuna mengi. Sijui hao wengine magari ambayo anakuwa tumeona amepewa leo hatumuoni nalo. Hatujui ni nini behind hilo gari. Lakini mimi ninachoamini, kila mtu ana misingi yake ya upendo anaoupokea kutoka kwa mtu. Mwingine anaweza kumuonesha upendo kesho akakuona sio snitch yule, anaonyesha upendo wapi? Mwingine anaweza kumuonesha upendo akakuona anajipendekeza. Sio, unanielewa? Kwa mimi hapa hii nimechukulia ni upendo 100%, wala sijachukulia gari. Kwa ikitokea kuna jambo limetokea lolote, mtawajulisha. Vyombo vya habari vipo. Kama Baba Levo alisema, amesema anatembelea bodaboda kwa sababu kauza, na mimi nitaita vyombo vya habari, nitafanya hivyo. Nitawaambia kitakachotokea. Kwa sasa tukubaliane, nimepewa gari, tunaishi huko.
Nafasi bado ipo, wale comedian wanatamani kurudi, nafasi bado ipo, Cheka Tu inazidi kuwa kubwa.
Comedian wapi?
Wale waliokimbia,
Walitoka wakaenda kuanzisha movement yao.
Hamna comedian aliyekimbia bwana. Hamna comedian, hamna aliyesaliti.
wale wasaliti, wale watu nani.
Niamini mimi, hamna comedian aliyekimbia, hamna comedian aliyesaliti.
Kuna comedian wengine wana show yao fulani vya
Wapo, naelewa wote. Naelewa comedian wote wenye show. Wala sio siri, wala sio jambo la halina picha hiyo ambayo imetengenezwa kwa watu. But trust me, wale ni vijana wanatafuta maisha, wanaangalia wapi wanaona watafaidika zaidi kuliko walipo. Yawezekana wametengeneza njia njema zaidi au bora zaidi. Kwa hakuna wao kukimbia, hakuna wao kutaka kurudi, hakuna wao kutaka kufanya nini, sidhani. Sidhani. Lakini kama mtu yeyote anataka kufanya kazi na Cheka Tu au Comic World, sisi tupo free. We have love for everyone. Sisi tunapokea yeyote ambaye anaweza, anastahili kupanda Cheka Tu, na tunaamini wapo wengi wa Tanzania wanahitaji nafasi kama hizi. Kwa hiyo tukiendelea kuvutana na wawili watatu, tunafunga nafasi kwa Watanzania ambao wanatakiwa kuwepo. Na sisi Watanzania, hebu tukumbuke kitu kimoja. Huyo unayemsifia leo hukuwahi kumjua, alipata nafasi ukamjua. Naomba umtafute mwingine ambaye anahitaji nafasi, apate nafasi naye tuje tumsifie.
Airport tulionekana na Mamito, tumemwona leo kwenye stage anafanya vizuri pia, lakini tulikuona pia na Eric Omondi. Imekuwaje kaja Tanzania lakini ulikuwa naye pia ulimpokea? Imekuwaje leo hajaonekana kwenye stage?
Tuna mambo mengi sana na Omondi, zaidi ya Cheka Tu.
He's a brother, kuna vitu tunashauriana, kuna vitu tunafanya. So he was here, alikuwa na issue zingine za fanya, lakini bado lazima mimi ningeenda, nimeenda pale. Hata jana tulikuwa the whole night. Jana kwanza tujalala. Jana tujalala. Story na Omondi, kuna vitu vingi sana na Omondi. So Tanzania should expect something.
Kuna cheka tu ambazo zinakuja nyingi zaidi. Mwambie chochote wa Tanzania kuhusiana na utofauti wa wale ambao washahudhuria nyingine wanasimuliwa na wanakiwa kuja kuangalia nyingine. Utofauti utakuwa ni nini kwenye hizo ambazo zinakuja?
Cheka Tu ni nyumba ya wazazi wanaopenda watoto wao. Kwa you always come, you always go to your parents. Utaenda, utajitegemea, utafanya nini, lakini kwa wazazi wako utaenda tu.
Maliza hili. Hivi umetembea na funguo kabisa ili labda angewasha na gari kabisa? Au
Nayo basi machawa ashachukua.